Kwambie ni Bulanda West kujua hiyo mahojiano ilikuwa pale Citizen jana. Mlisikia Jeff Koinange akiuliza John Mbadi kitu?
Haki nani ataangalia kama Jeff Koinange ako sawa?
Last time, National Treasury Cabinet Secretary John Mbadi was on the bench, we coined a phrase, is he a good boy or a Mbadi boy? I've got another one for you today I've been working on. Are you ready for this? Are you ready? Mbadi boy, Mbadi boy, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Jeff Koinange siku hizi amekuwa chief injector. From Jeff to Chef.
Tangu aonje ile mahu ile nyinyi mnaitanga managu.
What you gonna do when they come for you? Mbadi boy, Mbadi boy, what you gonna do?
Aki tangu Jeff atest wifi za Sayuni, amerudi na ubaya, anafinya kufinya.
And you were one of the harshest critics of the Ruto administration when it came to dishing out cash. Now you are doing the exact same thing.
Okay.
Is it a question of it's our turn to eat?
Ni mbaya.
Jeff, man. Jeff Koinange. That guy needs to be stopped.
What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Mbadi boy, Mbadi boy.
Jeff Koinange has literally decided to represent Kenyans. Oh my goodness, I never knew that Jeff Koinange could literally understand the assignment.
How does Mama Mboga compete against the government? It's going to be impossible.
In terms of what?
Borrowing.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Mali imefika sasa, Jeff Koinange achukue kiti yoyote. Hiyo ni si kuwania, akuje achukue. Imagine sahi hadi ameambukiza mama mboga.
How does Mama Mboga compete against the government? It's got to be impossible.
In terms of what?
Borrowing.
No, no. You see, Jeff, there are a lot of initiatives that this government has come up with to support the small businesses. And we have the Nyota program. It's succeeding very well and is doing very, very, very well.
Nyota program is World Bank.
Yes.
It's World Bank.
You know, there is no money called World Bank money and the government of Kenya money.
JKL Live, Mbadi amesema that Junet pesa ambayo alitoa mchango 10 millions ilitoka kwa biashara yake ya mafuta na transport. Now you connect the dots. Kwa nini mtu aliagiza mafuta fake akaleta? Ni nani aliyeleta? Hakushikwa. Kumbuka the same person anahusika kuwa spy wa William Samoei Ruto during 2022 election, kitu yenye ilichangia Raila kuanguka kura.
How do you account for that? All this money being dished around, being given around.
Which SRC? Auditing what?
The salaries of state officials are known. We know what you make.
No, but there are so many people who are in politics and also do business. Like Junet is known for doing business. Junet is in the oil business, is in transport business, he's in many other businesses. Some I may not even know. So it is not about the salary, it's about your income.
Oh, yeah.
Wakati wa kunyorosha Kasongo na timu yake umeanza. Eh? Umeanza saa hii best performing senator ni wa DCP. Wa pili wa DCP, wa tatu DCP. Best performing women representative wa DCP.
Best performing MP ni Walinda Mwananchi, mwenye anafuata yeye Linda Mwananchi. Watatu DCP. Eh? Mambo ni hivyo. Hata best performing governor anaenda kuwa Orengo, anaenda kukua Orengo, anaenda kukua akina Irungu Kang'ata. Hapo ndio best governor atatokea hapo.
Peter Kaluma, baada ya kuangusha baba Raila Amolo Odinga, may his soul rest in peace, 5 times, mumeamua raundi mtadanganya Ruto ati mtaamka mapema mkamchagua. Ni uongo. In 2022, 700,000 of you did not wake up to go and vote for your son during that election. Mulio mnangoja magic, ati kuna magic Uhuru Kenyatta angefanya baba ashinde hata kama bila nyinyi atakupiga kura. Hiyo ndio kitu yenye mnakuaga na hiyo ndio kitu yenye mnaamini. You believe that elections are rigged. Hata in 2027 na sasa bado mnasema hamtaamka mkapige kura, lakini you believe in one or another even without voting ati William Ruto will win the elections. That is the biggest fallacy when it comes to election. Election is about political mobilization na casting your votes in favor of your favorite candidate. Hii ingine yote ni kipindi. Ndio maana hata Ruto si ati apige hesabu zake. Amejua nyinyi mnamdanganya. Ndio maana yeye is hell bent on maintaining Kindiki as his running mate in 2027. Oburu, Wanga, Junet, mlijaribu kutafuta power. Eh? Lakini in the fullness of time mmerudi. Nilisikia Oburu anarudi kutafuta seneta yake. Wanga anataka kudefend kiti yake ya governor. Juu Ruto anajua nyinyi you cannot be relied upon.
Tunanyorosha Kasongo kumnyorosha. Saa hii hakuna kubembeleza. Ama watasema tumelipa Infotrack, watasema tumewalipa. Infotrack imefanya uchunguzi wake, udadisi vizuri venye inafaa, imeweza kutoa wale viongozi wana perform vizuri. Ni mbaya. Kasongo sasa hivi watakuja na kina Sudi wakisema mnafuata hiyo ni porojo, hiyo ni porojo. Ground ishasema.
Wakenya, tafadhali mnipatie ruhusa niongeleshe huyu mtu anaitwa Oscar Sudi. Oscar Sudi, wacha nimuongeleshe kwa sababu nimelala hapa kuamka nimefikiria mambo ya Sudi sana. Na nimelala nimefikiria mambo ya Sudi kwa sababu Sudi nataka nimuongeleshe. Ni mbunge wa Kapseret constituency. Wacha nikwambie Sudi, wakati unapiga siasa yako hizi chafu, hii siasa ya ukabila, kwa sababu we Sudi we ni mtu wa siasa za ukabila. We hakuna kitu ya maana unasemanga, ni hizi tu siasa za ukabila. Wacha tukwambie, usiwahi ongelelea Madam Dorcas. Madam Dorcas ako kwake akipikia bwana yake Rigathi uji yenye unasemanga. Wachana na Madam Dorcas. Madam Dorcas ni pastor na ni mtumishi wa Mungu mwenye alifanya kazi kubwa kuwaombea nyinyi wakiwa na Rachel Ruto. Hakuna mtu anaweza tusi Rachel Ruto, bibi ya rais. Lakini wewe ukienda mahali unaitanga Rigathi Madam Dorcas, sijui au Mr. Dorcas.
Na nataka nikuambie wewe Mr. Dorcas, wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembea na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto. Na hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Naona unazunguka unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. Ukiuliza Mbadi hata shilingi moja ya serikali kama iko hapa, yeye mwenyewe ametuletea 1.5 million kuongezea kutoka kwa mfuko yake. Kwa hiyo kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto. Ukilala William Ruto. William Ruto ni bibi yako. Si uende utafute William Ruto wewe akuwe Dorcas wa pili, mshenzi.
Mshauri wake mkuu anaitwa Oscar Sudi, mtu ya standard 2. Si ndio? Amemuuliza Sudi, vile kumeharibika tutafanya nini? Sudi akamwambia hapana, mambo bado haribika. Ile watu wanapiga kelele ni wenye magari, kwa sababu ndio inatumia diesel na petrol. Watu ya bodaboda, vijana wako wale walipenda, hawana shida. Pikipiki zinatumia mafuta ya taa.
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe.
Majamaa, mimi ni Bulanda, Olkalu mambo inachacha. Si unajua huko Olkalu MP huko Alimanyuria. So inafaa kufanya nini by election. So competition kubwa iko ni kati ya watu wa UDA na watu wa DCP. So saa hii hiyo area inasemekana ati wa just wa DCP wako kwa hotel fulani julikana kama nini? Royal Garden Hotel mjamaa. Ati na hapo nje ya hiyo hotel mjamaa wamezingirwa na mafedi. Ati na pia kuna wajamaa wengine wamekuja wameshikwa wameonwa wona mafedi. Mimi nakwambia ni Bulanda. Unasema Gachagua na Deaji anasema ati kuna kila squad ya mafedi yenye imetoka hapa Kanairo ati imekuwa deployed iende huko na Murkomen ati waende kuvuruga watu.
Jesus.
Mimi nakwambia ni Bulanda. Gachagua anadai tu huko saina wachachia. Juu ya mafedi wametuma huko wapige shughuli yao. Mimi nakwambia ni Bulanda.
And then Ruto is pretending that he is fighting goons. He is goon number one. He is a chief goon in this country. Ndio. Ni goon si goon.
Silvanus Osoro. Silvanus Osoro. Wacha, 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 wachana na maneno ya Dr. Fred Matiang'i. Wacha kabisa tigaya, wachana na maneno ya Dr. Fred Matiang'i.
The only way you can help us, Fred, you will still be president. You can actually be president, but not in 2027.
Oh my God.
As long as you're going to stick na united opposition, 2027 you are not going to be president. Or even 2032. Or even 2037. Because we are also there.
Who are you? Who are you kukuja kutupangia siasa yetu ya Matiang'i? Who are you to address him? Ati ogokora press conference gabo ati otigaye address abagusi buna nchene kiongozi korugusi. Who are you to address Dr. Fred Matiang'i? Who are you? Omoisi oyo. Who are you? Who are you? Unasema hapo ati oh, you know I support him, is our future leader. Future ki? Future ki? Ile mangana ya future ndio mnashinda mkisema future future. Hapa saa hii future leaders, future leaders. Wachana na hizo ujinga zako.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
For the last 20 years, election tano mmepiga zote chini. What makes you think that itakuwa any different? Wacha kudanganya bwana. Nyinyi ni wale wale. Siku ya uchaguzi ukitaka kujua ile side inaanguka, tafuta Junet, tafuta Wanga, Oburu. Ujue hiyo side hiyo imeshaanguka. Ni mbaya.
Sasa umeona siku hizi hata wasemi Linda Ground, wanasema tu ODM. Na ODM hawana power.
Hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini?
Haya. Haya.
Hawana power, power gani? Oburu ako na power gani? Yeye ametuambia anasimama president. Ulisikia akisema hivyo. Ukasikia tena anatuambia anasimama Senator Siaya. Mara yeye ni youth leader. Sasa achague kitu moja. Kama anasimama president ni sawa. Juzi hata nimeona wakati Junet alikuwa anatoa 10 million. Ati Junet siku hizi anatoa 10 million kwa empowerment. Wakati wa Raila hakuwa anatoa pesa kama hiyo. Junet ametoa hiyo pesa wapi?
You still didn't tell me where he's getting the money from. Oh, his ODM wing of broad-based government now swimming in cash.
Jeff, that is not correct. There are also MPs, leaders from the other side of the political divide who contribute money. It's all about your philanthropy, your generosity, how willingly you are ready and how prepared you are for a function.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh. Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh, eh. Sasa usiseme.